Ukiangalia concentration ya mchezo, mechi yoyote ya dabi inakuwa matokeo kimsingi mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini mechi ya dabi huwa itabiriki. Hii ni dabi, sio? Na tunasema dabi kwa sababu nyingi. Kwanza, mechi saba za mwisho kati ya Azam FC sisi na Yanga kulikuwa hakuna mbabe. Yanga walishinda mara tatu na sisi tulishinda mara tatu na tulidraw moja. Lakini pia Yanga imecheza mechi 38 ukitoa mchezo wa leo bila kupoteza. Na sisi tulicheza mechi 38 bila kupoteza. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ni ya kisasi ya kwenda kuvunja mwiko. Kwa hiyo kimpira ilikuwa ni kawaida sisi kuweza kupata magoli na wao kusawazisha kwa sababu ya concentration ya mchezo, kwa sababu mchezo ulikuwa una pressure kubwa, ingawaje sisi tuliutawala, sio? Lakini kingine pia ukiangalia kama tunakuwa na aina hii ya marefali hatuwezi kutoboa huu mpira, hatufiki mbali.
Unafikiri refari kafeli wapi leo?
Ukiangalia obvious sisi tulikuwa tumenyimwa penalty ya wazi kabisa. Wao wakapewa penalty, ingawaje mimi nilikuwa mbali na penalty ya kwao, kwa sijaweza kuangalia vizuri, lakini ile ya kwetu sisi mimi nilikuwa karibu na ule mpira, niliona kabisa ni clear penalty, tumenyimwa, lakini haina shida, sisi mashabiki tutalalamika kwa sababu tumenyimwa penalty, lakini kwa viongozi hawezi kusema iko kitu, lakini bado marefali wetu ni changamoto kubwa.
Ndio.
Sio sisi tu Azam FC ambao tunalalamika hili jambo, bado marefali wetu ni changamoto, na utaona kwamba kila ligi inaposimama dirisha dogo na dirisha kubwa kunakuwa na semina za marefali. Zile semina zinafanya kazi gani? Au wanaelekezwa kwamba wakaribu hizi mechi? Hili swali huwa najiuliza sana. Kwa hiyo marefali wajitathmini kiukweli.
Umeridhika na penalty ya Yanga waliopatiwa?
Mimi kwa sababu Yanga walipata penalty na wamekosa. Kwa hiyo hata kama wangepata huwezi kuridhika kwa upande wako timu pinzani inapopata tuta au inapopata foul sehemu mbaya huwezi kuridhika. Huwezi kuridhika. Kwa hiyo sikuridhika, nitaridhikaje?
Mmewashika wapi sehemu mbaya Yanga leo?
Nafikiri sisi tulitumia winga. Winga zetu ziliweza kupenetrate, zilikuwa na kasi ukiangalia hata Kipre Junior, lakini pia sehemu ya kati kipindi cha kwanza tulidominate. Ingawaje kipindi cha pili baada ya mwalimu kufanya sabu kidogo ilileta shida, sio? Lakini yani ni tumecheza vizuri.